Karibu tena katika kipindi chetu cha Mama Leo. Utakuwa nami binti wa mama. Leo tutazungumzia wamama wengi sana. Je, ulitamani kuwajua? Kaa mkao wa kuwafahamu. Ilikuwa mnamo tarehe 4 Agasti ambapo kuna tukio lilitokea na kusambaa katika mitandao ya kijamii lililozua sintofahamu na mtafaruku mkubwa. Tukio hilo linamhusisha binti mmoja mkazi wa Yombo aliyetendewa kitendo ambacho ni kinyume na haki za binadamu, na wakati huo akitendewa kitendo hicho, video ilirekodiwa na kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Tukio hilo linahusisha watu watano ambapo wanne walikamatwa na wanne hao walidai kwamba walitumwa na askari. Tukio hilo lilitokea Dodoma, hivyo jeshi la polisi la Dodoma liliingilia kati na kulifanyia utafiti, ambapo tarehe 18 Agasti RPC Teopista Mali akatoa tamko baada ya kulifanyia utafiti swala hilo na kusema kuwa binti huyo anayedai kubakwa na kulawitiwa ni kama anajiuza. Kwa kusema hivyo, kauli hiyo imezua mtafaruku katika mitandao ya kijamii kutokana na mapokeo ya taarifa hiyo kwa wananchi. Baada ya mtafaruku huo, Bongo FM ilipata nafasi ya kuzungumza na RPC Teopista Mali kuhusiana na kauli hiyo. Tusikilize mazungumzo yao.
Salama.
Ndiyo, nazungumza na RPC Dodoma bila shaka.
Ndiyo.
Ndiyo, mimi ni Lambert hapa napiga simu kutoka Bongo FM kamanda.
Kutoka?
Bongo FM Radio. Nimekupigia simu kamanda walau kupata ufafanuzi, maana yake taarifa uliyoitoa jana ilikuwa imeleta mkanganyiko kuhusiana na binti ambaye alibakwa, mkidai kwamba binti huyo ni kama alikuwa anajiuza. Ile kauli yako ilikuwa ina maana gani haswa kamanda?
Yaani kutokana na mabishano watu wanavyouliza wanadai kwamba inawezekana, na mimi nikasema hata kama ingekuwa hapaswi kufanyiwa kitendo hicho.
Okay.
Na mimi ninalaani kwa 100% kitendo alichokifanya, na tutasimamia kuhakikisha kwamba hali inapatikana, haki inapatikana.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba watu wanasema alikuwa akijiuza.
Kuna kauli mbalimbali. Unajua, linapotokea tukio lolote kila mtu anakuwa na kauli yake kwamba ni kama alikuwa anafanya hivi, na ndio maana hata hiyo statement inasema kama, sio alikuwa.
Sawa, lakini kwa mtu anayejiuza kamanda, kwa video ile kama mmeitazama, ni kweli anaweza akawa anaamrishwa anafanya kule kwenye, kama video yenyewe inavyojionyesha, ni kweli kwamba binti yule atakuwa amefanya yale kwa kujiuza ama anashurutishwa kwa mujibu wa utafiti wenu mlivyotazama?
Unasema? Mimi nasema inasemekana na wanasema, lakini hakuna mtu ana hiyo haki ya kumfanyia mtu hivyo katika hali yoyote ile.
Sawa, kamanda, mmefanikiwa kuwakamata watuhumiwa na mnadai kwamba wanadai hawajatumwa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa zinatolewa na baadhi ya watu na huku wakimuonesha afande muhusika na anatokea hapo Dodoma kwenye kituo cha bunge inasemekana. Watu hawa ambao wametoa taarifa hizi kama wanadanganya, kwa nini na wao hamjawakamata?
Ndio maana polisi huwa tunapeleleza.
Lakini taarifa yenu ni kama imesha thibitisha kwamba wale watu hawajatumwa, ni kama mmekamilisha kwa kusema hivyo, maanake mnaenda mahakamani sasa.
Ndio maana nimesema hatua stahiki zitafuatwa.
Hatua stahiki zitafuata. Kwa hiyo hata wao walioandika mitandaoni na kuthibitisha kwamba huyo afande ndo amewatuma, nao mtawakamata au una maana gani?
Naomba nipokee simu mara moja, utanirudia baadaye kidogo.
Basi kutokana na mtafaruku katika mitandao ya kijamii, kupitia ukurasa wa X, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amechapisha taarifa fupi kuhusiana na binti huyu aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ambalo chapisho hilo linasema kwamba: ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho cha utu, hivyo anastahiki haki yake kwa mapana yote. Ndugu wananchi, nawasihi tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu Wa sheria na itaonekana bayana na sio vinginevyo. Hiyo ndiyo taarifa fupi iliyotoka kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima aliyoituma kwa mfumo wa andiko. Vilevile, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC hakikuwa nyuma. Kituo hicho kilitoa tamko ambalo liliwasilishwa tarehe 19 Agosti 2024 na mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Henga na kusema kuwa
Kwa hiyo LHRC tunapenda kutoa wito kwa jeshi la polisi kuacha kulinda na kutetea uhalifu, kwani kauli ya RPC Dodoma ni wazi inatetea wahalifu, na polisi itoe nafasi kwa binti kupata huduma ikiwepo ushauri wa kisheria, ushauri nasihi kutoka katika chombo ambacho hakina maslahi na shauri hili, kwa sababu tayari wana mgongano wa kimaslahi. Kama umeshatoa hukumu kwamba alikuwa anajiuza, sio rahisi kumpa huo ushauri wa nasaha, sababu ushauri nasaha hatoi hukumu kwa yule mtu anayemfanyia unasihi. Makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma.
Pia kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Sharifa Suleiman hakuwa nyuma katika hilo. Naye kama mwanamke alizungumza na kusema yafuatayo.
Sisi Baraza la Wanawake wa Chadema tunalaani vikali kauli ambayo aliyoitoa RPC wa Dodoma, lakini pia tunalitaka jeshi la polisi limchukulie hatua kubwa dhidi yake, limchukulie hatua za stahiki dhidi yake, si tu kumbadilishia kituo cha kufanyia kazi, lakini pia anatakiwa afukuzwe kazi, kwa sababu watu wa aina kama hawa ndio wale ambao wanaoficha wahalifu, badala kuangalia ni kwa namna gani anaweza kumsaidia na kufichua wahalifu, lakini yeye kama RPC anaenda kukingia kifua wahalifu. Tunatarajia kama ni mwanamke RPC, yeye angelikuwa ni mstari wa mbele kupigania haki na maslahi ya ule mtoto, lakini badala yake ameenda kumkandamiza kwa lugha chafu, kwa lugha ya kubeza, kwa lugha ambayo haistahiki kutumika dhidi ya.
Kulingana na hayo yote yaliyojitokeza, jeshi la polisi limeomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya RPC Teopista Malye ambayo imesambazwa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika. Na kwa tukio hilo ndipo tulipopata wamama wetu wa leo, wamama ambao wamechukua nafasi zao kama wanawake kumtetea binti wa Yombo akapate haki yake anayostahili. Ingawa wamama hao wamekuwa na kazi tofauti tofauti katika sekta tofauti za kijamii na kisiasa na za kifamilia, lakini hawakuacha kumtetea binti wa Yombo kupata haki yake. Mfano, tuliposikiliza sauti ya kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Sharifa Suleiman, alisisitiza na kusema kuwa kama mwanamke. Tukaisikilize tena.
Tunatarajia kama ni mwanamke.
Hii inaonyesha kwamba ameguswa na tukio hilo na ndiyo maana hakunyamaza kimya. Basi pongezi zetu za mama wa leo zinaenda kwa mama wote wa Tanzania walioguswa na tukio hili, ambao wameweza kuwasilisha mawazo yao katika jamii, hata wale walioshindwa. Naamini wamama wengi wameguswa na tukio hili. Tunawapa maua yenu. Vilevile pongezi kuu zinaenda kwa watu wafuatao. Kama nilivyosema awali, leo safu ya mama leo imejaa. Tunaanza na pongezi kwa mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Henga kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Sharifa Suleiman pamoja na wanawake wote. Vilevile Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima, kikundi cha kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto mkoani Shinyanga, bila kusahau Binti Saha Foundation, Rebecca Gyumi, vilevile Frida Amani na Carol Ndosi, na bila kusahau Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kazi zote zinazofanyika katika kutetea haki ya binti wa Yombo zipo chini ya uchaguzi wake wa viongozi wanawake katika siasa. Tumefikia tamati ya kipindi cha Mama Leo. Ulikuwa nami binti wa mama.